Ni siku nyingine tena kama ilivyokuwa ada, Baraka Charity Season 1. Leo hii nimewaletea kitu kizuri. Niko na mwandishi na mtunzi wa vitabu kutoka Chuo cha Biblia Mwika, na yeye ameandika vitabu kama hiki, kama unavyokiona, namna ya kuweza kupanga bajeti ya fedha kibiblia. Na huyu si mwingine bali ni Lazaro Ismail, na angependa kuweza kushauri vijana ili waweze kutambua fursa zao, kutambue maono yao na namna ya kuweza kufikia zile ndoto zao walizozipanga katika maisha.
Ndugu zangu vijana, nina maneno machache sana ya kusema na nyie, hususani kama unataka kufanya vitu vya kimaendeleo ama kama unahitaji kufikia malengo. Ukisoma Biblia kwa habari ya kitabu cha Daniel ile sura ya kwanza na kuendelea, tunakutana na mfano mzuri wa Daniel pamoja na wenzake. Hao watu hawakuwa na tamaa ya chakula cha mfalme ama mafanikio katika nyumba ya mfalme, bali wao walizingatia sana ni kitu gani ambacho wanapaswa kufanya kwa wakati ule, na walizingatia sana kwamba wasija wakaiasi imani yao ya kumwamini Mungu. Sasa basi, kwenye maisha yetu sisi kama vijana, vijana wengi tunashindwa kwa sababu tunaendekeza starehe sana katika maisha yetu. Vijana wengi wanashindwa kufikia malengo kwa sababu tunaendekeza kuvaa vizuri, tunajiendekeza katika mambo yasiyokuwa na msingi, kwa mfano kama starehe za hapa na pale. Wengi tunaweza kutumia gharama nyingi sana, lakini si kutumia gharama kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Mimi ni kijana lakini nimeandika kitabu, nimeweza kufanya huduma nyingi, lakini hapo hapo sio kwamba nilikuwa sina tamaa, na tamaa, lakini najua namna ya kuzimanage. Kwa hiyo wewe kama kijana unapaswa kuweza kuicontrol shauku yako ya ndani, tamaa yako ya ndani, hasa tamaa yako iwe ni sehemu ya kutimiza malengo yako. Mungu ana kusudi na wewe. Hivyo usisahau unatumia ama unapaswa kutumia nguvu zako katika nyakati hizi za ujana wako ili baadaye usije ukajutia. Usisahau kutabasamu. God bless you.